Naam, kutoka katika viwanja vya kanisa la TAG Shalom Christian Center kutoka hapa Same Kilimanjaro, tunakukaribisha sana wewe mdau wetu wa chaneli yako pendwa Shalom Same TV katika ibada ya siku ya leo ambayo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Arbogasti Joseph Mramba, ambaye kwa siku ya leo Mungu ataenda kumtumia kufikisha ujumbe wa neno lake na utaenda kufunguliwa, kwani tumekuwa tukishuhudia wengi walioponywa na kufunguliwa kupitia chaneli hii ya Shalom Same TV.
Nilikuwa mimi silali mimi hata siku moja, labda nilale tu usingizi ule wa kujiiba kidogo. Usiku kichwa kinavuma, kinalia, vitu vinalia kichwani, miguu inawaka moto, mwili mzima unawaka moto. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuniletea watumishi kama hawa, wameniokoa. Kwa hiyo nasema asante, jina lake libarikiwe.
Mimi ni Rose Jotham, nikusihi tu endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Shalom Same TV na utaenda kubarikiwa na ibada hii ya siku ya leo. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi leo ndio nitakaye kuletea ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu amenipa ujumbe mzuri tu kwa ajili ya siku ya leo, na ujumbe wetu wa leo unasema jinsi ya kushinda hofu ya kusikia na kuona. Jinsi ya kushinda hofu ya kusikia na kuona. Bwana apewe sifa. Hofu ni nguvu inayotumiwa na maadui kwa ajili ya kukufanya uwe dhaifu. Hofu ni moja kati ya nguvu zinazotumiwa na maadui zako kukufanya uwe dhaifu na ushindwe kutumia uwezo na nguvu alizokupa Mungu kwa ajili ya kupigana vita. Ili adui akushinde katika maisha, anatumia nguvu za hofu. Anakuletea nguvu ya hofu. Na hofu kiukweli na nguvu. Kuna watu wameathiriwa sana na kitu kinachoitwa hofu. Na wakati mwingine hofu huwa haina ukweli, haina uhalisia. Inaweza kuwa ni kitu tu ambacho hata hakipo, lakini kikaingia kwenye maisha yako na kikafanya maisha yako yakaharibika kabisa. Ukawa mtu duni, mtu usiyejiamini. Ukawa mtu duni, mtu usiyeweza kufanya kitu chochote cha maana katika maisha yako. Lakini kiukweli haiko hivyo, ni hofu tu. Kwa hiyo anachofanya adui ni kukutengenezea hofu. Mwana wa Mungu unayenisikia na unayeniona popote, usiogope. Usiogope. Mungu ameshakuhakikishia uko salama. Na mimi nakuhakikishia katika jina la Bwana uko salama. Amen. Ondoa hofu. Amen. Hebu tuangalie silaha ya hofu kwenye maandiko. Nini kimewahi kutokea na watu wakaogopa sana? Tutaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa 20 hadi 21, lakini tutasoma, tutaruka 22, tutasoma 23, tutakwenda mpaka 30, alafu tutasoma 32 hadi 36. Maandiko yanasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Reubeni akasikia akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu, na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli, kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Reubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao. Wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua, akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, na mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni, akamlilia mwanaye siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Mstari wa 36, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo, ni moja kati ya vitabu vimeandikwa na Musa. Kinaitwa kitabu cha Mwanzo kwa sababu ndio kinaeleza mwanzo wa uumbaji wa Mungu. The way Mungu alivyoumba kila kitu tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo. Na ndio kilichofanya kitabu hiki kiitwe kitabu cha Mwanzo. Sasa tuna habari ambayo nimeisoma inahusu familia ya Yakobo. Kama mnavyokumbuka, Yakobo alikuwa na watoto wengi, lakini mmoja kati ya watoto ambao alikuwa anawapenda sana alikuwa anaitwa Yusufu. Sitaenda sana kwa hawa watoto wengine, nitashughulika zaidi na huyu mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Na kiukweli Yakobo alimpenda sana Yusufu. Na toka utoto Mungu alionyesha ishara za kumbariki Yusufu. Ndio maana unaona hata ndoto za Yusufu zilikuwa tofauti na ndoto za wale wengine. Alikuwa anaota ndoto za mafunuo ya kufanikiwa sana katika maisha yake. Na yule baba alipotambua kwamba ninaye mtoto ambaye huenda atakuwa ndio baraka yangu, ndio hazina yangu, ndugu zake wakamchukia sana Yusufu. Ikafika kipindi fulani, kwa sababu ya uwivu, ndugu zake wakapanga kumuua. Kwa hiyo siku moja wakamchukua Yusufu kama tulivyosoma hapa, wakaamua kumtupa kwenye kisima ili afie huko. Lakini wakati walipokuwa wamemtupa, baadaye wakakaa kikao na kujadiliana. Lakini ndugu yao mmoja akaamua kumtetea. Huyu alikuwa anaitwa Yuda, ule mstari wa 26 Biblia inasema Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu? Yaani hiyo siku ilikuwa wamuue kabisa, lakini mmoja akasema kwa faa nini tumuue ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa Ishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Huyu akaamua kumtetea Yusufu na ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara pale, na hao wakaamua kumuuza kwa wale wafanyabiashara. Lakini baada ya kumuuza wakaenda naye wakamtoa ile kanzu aliyokuwa amevaa kama tulivyosoma hapo, wakamtoa ile kanzu yake. Alafu walipoitoa ile kanzu wakaichovya kwenye damu. Alafu wakachukua ile kanzu wakaenda naye nyumbani, wakampelekea baba. Wakamwambia, mzee, tumekuja na hii kanzu, Yusufu hatumuoni, lakini tumepata hii kanzu, hebu iangalie, labda huenda utatambua ni ya nani. Yule mzee alipoiangalia ile kanzu akatambua ni ya Yusufu. Alipotambua ya Yusufu, sikiliza maneno aliyosema yule baba. Biblia inasema ule mstari wa 33. Huyu mzee Yakobo aliyekuwa anampenda sana Yusufu, Biblia inasema akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu. Sasa sikiliza maneno aliyosema yule baba. Anasema mnyama mkali amemla. Naomba niwaulize, ni kweli Yusufu alikuwa ameliwa? Lakini mzee anasema kabisa, anasema kanzu ni ya Yusufu na mnyama mkali amefanyaje? Amemla. Nataka nikuulize jambo moja mpendwa unayesikia. Mara ngapi yamekuja mambo kwenye maisha yako na ukayatolea majibu kabla hata hujajua uhakika? Kile tu kwamba umeona dalili tu Ukatoa majibu kabla hata hujaona kama ni kweli. Huyu mzee aliona kanzu tu na ina damu, alafu akatoa majibu akasema, hii ni kanzu ya mwanangu na mnyama mkali amemla. Bila shaka Yusufu ameraruliwa. Akili ya huyu mzee ikahama, mawazo yake yote akaenda kwamba Yusufu keshararuliwa, Yusufu hayupo. Maisha ya huyu mzee yaligeuka kabisa. Yaani huyu mzee ambaye alikuwa anaishi kwa furaha, alikuwa anaishi kwa amani, leo ameletewa habari, na zile habari hazikuwa za kweli, zilikuwa habari za kutengenezwa tu. Lakini zilipofika kwenye maisha yake yule mzee akazipokea zile habari, akazikubali zile habari, zikabadilisha maisha yake kabisa. Biblia inasema huyu mzee akawa ni mtu wa kulia siku nyingi. Yaani wakati wengine wanafurahi, wakati wengine wanaenjoy maisha, huyu mzee kazi yake ni kulia tu. Ukimuuliza mzee unalia nini? Anakuambia mwanangu Yusufu aliyeraruliwa na mnyama mkali. Si ndivyo alivyosema? Kwa hiyo ungemkuta leo, ungekwenda ukaenda kwa Yakobo, ukamkuta yule mzee analia, anakuambia mwanangu aliyeraruliwa na mnyama mkali, nilikuwa nampenda, sina furaha tena. Tena ukisoma pale mbele kidogo anasema Yakobo baada ya kurarua mavazi anasema wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, akapata na watu wa kumfariji. Tuko pamoja watumishi? Wakaja na watu wakuja kumtia moyo, lakini kiukweli wanamtia moyo kwenye kitu ambacho hakipo. Halo. Lakini akapata wafariji, lakini wanamfariji kwenye kitu ambacho kiuhalisia hakipo, kwa sababu Mungu alikuwa yuko enzini. Mungu alikuwa anailinda familia ya Yakobo katika viwango ambavyo asingeruhusu huyu Yusufu wa watu araruliwe na mnyama mkali. Yusufu alikuwa salama, alikuwa ameuzwa tu na alipelekwa mahali akiwa mzima. Lakini huku kaletewa taarifa, mzee wa watu analetewa tu ile kanzu, mzee anatafsiri anasema mwanangu ameraruliwa, mwanangu amekufa. Maisha yake akabadilika, maisha yake akaathirika. Akaletewa na watu wa kumfariji ambao walikuwa wanamfariji kitu ambacho sio cha kweli. Biblia inasema binti zake wote wakakusanyika, wakaja kwake, wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Sikiliza maneno aliyosema, akasema, la, nitashukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake alimlilia. Anazungumza kabisa, anasema yani hiki kifo cha huyu mwanangu kitanifanya mpaka na mimi nitakufa. Yaani nisipomwona Yusufu nitakufa. Lakini nataka nikwambie wapendwa, Yusufu hakuwa amekufa. Yusufu alikuwepo tu. Yusufu alikuwepo, alikuwa mzima. Tena Yusufu huyu wakati mzee analia, anasikitika, anahuzunika, Mungu ana mpango wa kumuinua Yusufu. Mungu ana mpango wa kumuinua juu sana, kumweka katika nchi ya Misri, kumweka kuwa waziri mkuu wa Misri. Lakini upande wa pili kuna information ambazo sio sahihi zimefika kwa huyu baba, zinamuua. Wakati Yusufu anainuliwa, baba anasema nitashuka kwenye kaburi, nitakufa. Lakini habari hizi hazikuwa sahihi, zilikuwa za uongo. Nataka nikwambie hivi, wewe uwe na uhakika kwamba Mungu wako anakulinda. Uwe na uhakika kwamba Mungu yuko kazini. Wewe ni mcha Mungu, Mungu hatakuacha. Ameahidi naye ni mwaminifu. Kuna vitu vimekuja kwako vingi na vingine unatembea navyo hata sasa. Kuna watu mko hapa, kudorora kwenu si kwamba kuna ukweli, ila mnadorora na mnakuwa chini sana kwa sababu ya vitu mlivyovipokea na mlivyoviona vinawadhoofisha nguvu. Lakini kiuhalisia haiko hivyo. Inawezekana kweli ukiangalia kwa macho kila kitu kimebadilika, lakini katika uhalisia wa kimungu kila kitu kiko okay. Haleluya. Kila kitu kiko vizuri, ila tafsiri uliyoipokea baada ya kuona. Na hapa tutaangalia pia walioona na wakakata tamaa na mioyo ikayeyuka. Kuna mambo mawili shetani anaweza kuyafanya kwenye maisha yako. Mambo ya kuona yanayotisha ambayo yataathiri maisha yako kabisa, na mambo ya kusikia ambayo shetani atayaleta uyasikie, yatakushusha moyo. Saa nyingine habari utakazozisikia ni zimeletwa tu ili zikudhoofishe, lakini hazina ukweli.
Mungu wetu yuko kazini. Tumemkimbilia yeye, hatutaaibika milele. Haleluya. Mungu anakulinda sana, Mungu anakupigania sana, anapigania ndoa yako, anapigania watoto wako, anapigania kila kitu ambacho wewe umeambiwa kimeharibika, hakijaharibika kwa jina la Yesu. Hata wakati mwingine ni taarifa za madaktari. Madaktari wale wamesoma, wanaweza kuwa kweli ni wasomi wa hayo mambo ya magonjwa na mateso ulio nayo, na wanapokueleza juu ya tatizo lako unaanza kuona kabisa kama haupo. Lakini nataka nikwambie ni kweli taarifa ya madaktari inaweza ikawa ya kweli, lakini bado kuna Mungu, kuna njia nyingine ambayo Mungu anaifanya ambayo wewe huwezi kuijua nini kinachoendelea. Haleluya. Kwa hiyo usiogope sana kile ambacho unasikia na kukiona, lakini mtazame Mungu. Amini kwamba Mungu yuko kazini. Amini pamoja na haya niliyosikia, lakini Mungu anaweza kuwa kuna jambo analifanya. Pamoja na hizi taarifa mbaya ambazo zipo, lakini Mungu yuko kazini, kuna jambo analifanya bado kwa ajili yangu. Hayo ndio matumaini tofauti ya mtu anayemwamini Mungu na mtu asiyemwamini Mungu. Mpagani akisikia kitu anayeyuka moyo, lakini wewe ambaye umekombolewa na Bwana, wewe ambaye Mungu ni Mungu wako, huna sababu ya kuyeyuka moyo. Kuna vitu vitaletwa vingine vya kuona, unaona kabisa jambo hili ni dhahiri linaonekana. Lisikuue hilo jambo, bado jitie nguvu katika Bwana, kwamba hata pamoja na kuona jambo hili ni kubwa, lakini Mungu anaweza kubadilisha. Mungu anaweza kufanya jambo lingine jipya kabisa. Mtazame Mungu kwa macho ya tofauti na wanaomtazama wengine, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Huyu mzee maisha yake yalibadilika kabisa. Unaishi katika hofu, kuna vitu umesikia, yamkini inawezekana hujasikia, lakini kuna vitu umeona. Lakini Mungu ni mwaminifu anayebariki. Mungu ni mwaminifu anayegeuza mambo. Kuna wakati historia ya familia yako itageuka kabisa. Usiogope. Usiogope. Kile unachokiona kinaweza kuwa sio uhalisia wa maisha yako. Hata kama unaona ndoa yako kama vile imeharibika kabisa, kwenye macho imeharibika kabisa, kwa sababu mashetani wanataka ufe kwa pressure, lakini rohoni kuna operation ya Mungu inabadilisha. Kuna kitu kinaendelea usichokijua wewe. Haleluya. Tunapoenda kupanda miche, tunapopanda mahindi, tukilipanda pale kwenye udongo, hata ungekaa pale hautajua kama kuna kitu kinachipua. Lakini ukienda ukalala ukarudi tena, unaona kuna kakitu kametokea. Na ukisema ngoja nikae hapa niangalie kakikua, hutaona. Lakini unapozunguka ukija unakuta kana majani mawili, ukaenda kana matatu, baadaye unakuta kamihindi kamekuwa kakubwa. Ukienda tena ukakaa wiki mbili tatu, unakuta inachanua, inatoa nini mbele wewe. Baada ya muda mihindi. Lakini ukikaa hapo hautaona kinachoendelea. Tunapoendelea kumtafuta Mungu, tunapoendelea kumwamini, tunapoendelea kutumaini, ile mbegu ya kuamini, kutumaini, kuendelea kumtegemea, kuna kitu kinastawi, kuna kitu kinaota. Hatuwezi kukiona kwa wakati huo, lakini kwa majira na wakati wa Bwana tutaona ile mbegu imestawi, imezaa na matokeo yameonekana. Kile tulichokuwa tunakiona mwanzoni kimebadilishwa kabisa. Haleluya! Ndivyo Mungu anavyotembea kwenye maisha yako, ndivyo anavyotembea. Amini hivyo, maana unaye Mungu anayekuza mbegu hata kama ni ndogo tu. Hauna hasara. Sema sina hasara kwa jina la Yesu, wala sitapata hasara kwa jina la Yesu. Huyu ninayemwamini hajawahi kushindwa. Bwana asifiwe. Huyu mzee akaishi kwenye majuto, akaishi kwenye kilio, akaishi kwenye majonzi. Maisha ya huyu mzee kwa miaka mingi yalikuwa maisha mabovu, maisha yasiyokuwa na furaha, maisha yasiyokuwa na amani, lakini katika hali ambayo si ya kweli. Tuangalie mtu mwingine kwenye kitabu cha Samuel ile sura ya 17. Biblia inasema, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana na mimi na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Huu mstari ni muhimu sana. Huyu jamaa alikuwa ni Goliath. Goliath alikuwa na mambo mawili alikuwa anafanya ili kupigana Waisraeli. Mambo mawili aliyofanya Goliath ni yule umbile lake. Alitumia lile umbile lake kwenye vita, jinsi alivyokuwa mkubwa wa kutisha. Kwa hiyo aliposimama mbele ya Waisraeli, macho ya Waisraeli yakaona umbile lake, yakamuona jinsi alivyo mkubwa. Lakini silaha ya pili aliyotumia ni maneno yake. Ni maneno yake. Biblia inasema yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane. Ule mstari wa 11. Biblia inasema basi Sauli na Israeli wote waliposikia, walipofanyaje? Kwani alikuwa amempiga mtu? Kuna kitu chochote alifanya cha kumpiga mtu? Lakini kilichowatesa ni nini? Kusikia. Hajaanza hata kupigana. Biblia inasema waliposikia. Lakini si tu kwamba walisikia, walikuwa wanamuona. Sasa lenyewe ni bouncer, halafu likawasukuma, likaongeza nguvu kwa maneno. Biblia inasema waliposikia wakafadhaika na kuogopa sana. Lakini ukisoma hii history ya hapo, ukisoma hii ya maandiko, mwisho wa siku nini kilichotokea? Mwana wao mwenyewe Daudi, kakijana kadogo tu, kalipiga ili Goliati na kakaliua, kakalikata kichwa. Lakini kabla hajafanya hivyo, Biblia inasema waliposikia wakaogopa sana. Walikuwa wanaogopa kitu ambacho baada ya muda mfupi Mungu atafanya muujiza. Kabla ya muujiza kutokea, Biblia inasema wakaogopa sana, lakini walikuwa wanaogopa kitu ambacho sio uhalisia. Wakashindwa kujua kwamba yuko Mungu na huyu Mungu atafanya jambo la ajabu, na hiki tunachokiogopa baada ya muda kitageuzwa kuwa utukufu. Biblia inasema wakaogopa sana. Wanaogopa sana. Mungu anamwandaa mtu kwa ajili ya kuleta utukufu, kwa ajili ya kupigana na adui aliyekuwa amesimama mbele yao. Lakini wakati huu ni wakati wa kutazama, wakati wa kusikia na wakati wa kupokea hofu. Lakini kiuhalisia Mungu yuko kazini, amemwandaa mtu tayari wa kupigana na yule adui na kumshinda, na wala hata mdhuru mtu yoyote. Mungu ameandaa mlango wa kutokea katika jambo linalokuogopesha. Usiogope. Usiogope. Haleluya. Usiogope mwana wa Mungu. Haijalishi maisha. Maisha huwa yanabadilikaga. Umaskini huwa unaondoka. Sikiliza nikwambie, watu wote tumezaliwa hata kanguo hatuna, hata kakale kanepi hatuna.
Amen.
Nani alizaliwa na nepi hapa? Lakini tumevaa leo.
Amen.
Unaona vile vinywele vya kitoto vimepeperuka hivi kama vinaenda na upepo.
Amen.
Lakini leo angalia watu walivyosuka wamependeza. Tumevikuta wapi hivyo? Hapa. Tumezaliwa hatuna hata shilingi mfukoni. Leo una hela.
Amen.
Tumezaliwa tunakunywa maziwa ya mama tu, hatujui kitu kingine. Leo tunapika, tuna rosti. Kwa nini? Mungu alishatengeneza.
Amen.
Kabla hajakuumba alikuwekea kila kitu ambacho utakapokuwepo hivyo vitu vitakuwepo ili vikusaidie katika maisha. Wewe havijafika kwako usiogope.
Amen.
Amina. Maana vingine vitachelewa kidogo lakini vitakuja. Cheo chako kitakuja kwa jina la Yesu. Biashara yako itakuja kwa jina la Yesu. Hatutabiri tu kwamba tunatabiri kawaida, ni neno la Bwana. Amen. Mungu ameahidi kutubariki. Hata kama itachelewa hiyo baraka, lakini lazima ije kama aishivyo Bwana. Haleluya. Hata kama watafunga milango, wakifunga mlango huu, Mungu atafungua mlango mwingine. Hata kama hujasoma, wale ambao mko hapa mnajuta, mnasema hatukwenda shule. Nataka nikwambie kuna mabilionea hawajaenda shule, lakini milango imefunguka na leo wanawasaidia walioenda shule. Mungu hubadilisha nyakati na majira. Nini tofauti yetu sisi na wasioamini? Ni kule kuliamini jina la pekee, jina la Yesu, ambaye yeye alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kuna sababu ya kuogopa. Maisha ni mwendo, ni safari.
Hapo ulipo inawezekana hujafika kwenye hatima yako, lakini inakuja kwa jina la Yesu. Amen. Amina, watu wa Mungu. Kuna mtu mwingine nataka tusome habari zake. Huyu mtu alikuwa anaitwa Anania. Tutasoma kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume 9:10 hadi 11. Ukiweza kusoma utasoma mpaka 19. Biblia inasema palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Mungu anazungumza na huyu mtu anaitwa Anania. Na mimi nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza popote au unayeniona, nataka nikwambie jambo hili. Wewe unaweza ukasema mchungaji ndiye anaongea, lakini huyu mtu ninayezungumza naye ni Mungu alisema naye. Lakini bado hofu. Mungu anaweza kusema na mtu lakini bado mtu haamini, ana hofu. Hapa Mungu akasema na Anania. Bwana akamwambia Anania, Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Kasikia sauti ya Bwana na akajibu. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu. Mungu anampa maagizo. Ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Lakini Anania akajibu, sikiliza majibu ya Anania. Anania akajibu, Bwana. Mungu anamtuma Anania aende kwa mtu anayeitwa nani? Sauli. Nakumbuka wakati huyu Anania anatumwa kwa Sauli, ambaye baadaye Sauli aliitwa nani jamaa? Aliitwa Paulo. Kumbuka historia ya Sauli, alikuwaje? Alikuwa mbabe muuaji, chinja watu. Halafu Mungu akamshughulikia, Yesu akamtokea. Alipomtokea, kitu cha kwanza alifanyaje? Akampiga upofu. Kwa hiyo unajua jitu hata kama ni bouncer lina nguvu, likishapigwa upofu alioni, halina ujanja. Hata ukichukua mtoto mdogo utaweza kumpiga makofi, maana sasa haoni. Kwa hiyo Mungu alichokifanya kwa hili jamaa ambalo ni katili korofi, akalipiga upofu wa macho likawa halioni. Halafu akamwendea mtu anaitwa Anania, kama mtu kadogo tu, wala akawezi hata kupigana, hakana chochote. Akamwambia Anania, nenda kwa mtu anaitwa Sauli. Sasa sikiliza Anania anachokijibu. Anamfahamu huyu Sauli ni mkorofi, ni muuaji. Halafu Mungu anamwambia aende kwake. Akajibu akasema, sikiliza, huyu mtu anamueleza Mungu, ni kama vile anataka kumwambia Mungu kwamba Mungu humjui vizuri huyo Sauli. Mimi namjua sana. Si kama tuko pamoja? Mungu anamwambia Anania, anasema hivi, Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari. Huyu Anania anachojitetea nacho si kama hata alikuwa amemuona. Lakini alifanyaje? Alisikia habari zake, kwa hiyo anajitetea na habari za kufanyaje? Jamani, tuko pamoja? Anajitetea na habari za kusikia, anasema Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi. Yaani amesikia habari kwa watu wengi. Habari zinaweza kuwa za kuogopesha zinazotokea kwa watu wengi. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, ili maadamu unaishi hapa duniani, ili maadamu wewe upo, umezaliwa na upo, habari za kuogopesha zitakazokuja kwenye masikio yako ni nyingi sana. Kutatokea magonjwa ya kutisha, kutatokea vitu vya kuogopesha, vitasambazwa kwenye vyombo vya habari, vitasikika kila mahali. Lakini mimi nataka nikutofautishe wewe na wengine kwamba wewe unaye Mungu, na kwa sababu hiyo hizo habari zinazotokea duniani, wewe mwambie Bwana, kama uishivyo nitaishi, nitavuka, nitakuwa salama. Haleluya! Kitakachokutofautisha ni kukataa hofu katika vitu vinavyotokea, lakini umuite Bwana. Amina. Huyu amesikia kwa watu wengi. Anasema nimesikia habari kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Anasema hivi, anamweleza Mungu, maana Mungu haelewi vizuri. Anamwambia unajua kwamba hata hapa amekuja kwa sababu gani? Halo, tuko pamoja? Yaani Anania anamwambia Mungu hivi, huyo mtu unayemtuma kwake, kwanza ameua watu wengi sana. Lakini pili, hata hivi alivyokuja hapa yuko hapa sasa hivi, na kilichomleta anamweleza Mungu. Halo, tuko pamoja? Sasa Mungu, wewe huelewi, wewe nikwambie vizuri.
Unamtuma, nafikiri humjui vizuri wewe, na wala hujui nini kafuata hapa. Ana kila alichosikia na hajamuona, ukumbuke. Anamwambia hata hivi unavyo sasa hivi alivyo sasa hivi hapa. Ngoja nikueleze kilichomleta hapa. Anamwambia hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako, nikiwepo moja wapo ni mimi. Kama huna habari basi. Alafu wewe ndio unanituma niende kwake wakati nimeshasikia. Unajua alikuwa hajamuona, amesikia tu. Lakini amesikia, ameshatafuta mpaka nini? Majibu. Kwamba huyu jamaa hafai kwenda hata kama utatumwa, jitetee. Sikiliza Bwana anavyomjibu. Lakini Bwana akamwambia. Ndio maana nikakwambia wakati mwingine vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yako vina majibu kwa Mungu. Vina majibu. Bwana asifiwe. Hilo jambo ambalo linakusumbua sana, Mungu anayo majibu. Na ungemsikia Mungu live akisema juu ya hali yako, usingeamini. Ataongea kitu tofauti na unachofikiri wewe. Tofauti kabisa. Unafikiri utakufa, unafikiri utakuwa chizi, unafikiri sisi utafanyaje? Mungu atakwambia mwanangu, uko salama. Haleluya. Unawaza unasema watoto wangu wameshaharibika kabisa. Nani akwambia? Huyu jamaa Yakobo anasema mtoto wangu ameshararuliwa, amekufa, hayupo, nitaenda kaburini, nitakufa. Na anaanza kulia. Lakini Yusufu mzima anaenjoy maisha. Mtoto wako yuko salama kwa jina la Yesu. Ndugu yako yuko salama kwa jina la Yesu. Kazi yako iko salama kwa jina la Yesu. Uko salama, haleluya. Mashetani wakusanyane makundi kwa makundi, tunasema tuko salama, haleluya. Wachawi wakusanyane kwa ajili yako, uko salama, haleluya. Tuko salama. Akajitetea huyu mtu, akasema Bwana akamwambia nenda tu, nenda tu, usiogope, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, nimeshambadilisha huyo unayemwogopa. Anamwambia badala ya kwamba ni muuaji, nimemgeuza ni chombo kiteule kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope vitu vya kusikia, hata kama vinatisha.
Amen.
Nasoma andiko la mwisho katika kitabu cha Yoshua 7 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Jamani, hiyo ilizidi. Halo. Hawa ni Waisraeli wameenda kupigana kataifa kamoja kanaitwa Ai, kadogo tu. Walipofika, ndugu yangu, kale kataifa kamejipanga vizuri kwa vita, kawashambulia, wakapigwa, wakakimbia, wakasambaratika. Waliporudi kwao, Biblia inasema wakaogopa, mioyo yao ikayeyuka kama maji. Kavita kametokea tu kadogo tu, kamewapiga tu kidogo, mioyo yote ile kumtumaini Mungu kote kukafanyaje? Kukapotea. Biblia inasema wakayeyuka, mioyo ikawa kama nini? Maji. Yaani imefika mahali wamekata tamaa katika viwango ambavyo huwezi kumwambia tena Mungu anaponya, Mungu anaokoa, Mungu anasaidia, Mungu anatetea. Hawawezi. Mioyo imeyeyuka imekuwa kama maji kwa sababu vita wameviona. Wameona watu wakipigwa, wameona watu wanakimbia, wameona watu wakiwa wamechanganyikiwa, alafu leo unamwambia kuna Mungu. Biblia inasema mioyo yao ikayeyuka kama maji. Kwa nini wamekata tamaa? Wamekata tamaa kwa sababu gani? Wameona habari mbaya kutoka kuzimu kuja kwenye maisha yako, zigeuze kuwa habari njema. Tamka kinyume na kile unachokisikia, tamka kinyume na kile unachokiona, na maisha yako yatastawi na hautakuwa hivyo ulivyo katika jina la Yesu. Simama pale ulipo. Sijui wamekuletea nini kwenye maisha yako, sielewi wamekuletea nini. Inawezekana wamekuletea vitu ambavyo kwa kweli vinakufanya unaona huna thamani tena. Wametengeneza maruerue huko yamekufunika katika viwango ambavyo unaona kabisa heri nisingekufa, heri nisingeishi, heri kufa. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu, anasema ni heri, anajuta, anasema ni heri ningekufa nikiwa kwenye tumbo la mama yangu, ni heri nisingezaliwa. Kwa nini watu wanajinyonga?
Watu wanajinyonga kwa sababu shetani anatengeneza picha ya hofu, picha mbaya kwa huyu mtu. Huyu mtu anakosa matumaini kwamba hakuna maisha tena. Shetani anamwambia jiue. Unajua hata Yuda Iskariote alikosea tu kujiua. Ilipaswa tu ajue kwamba Yesu sio wakufa. Yesu anaishi milele. Kwa hiyo hata kama nimemkosea, ninapaswa tu kumuomba msamaha. Yesu angempa rehema. Baada ya kumkosea na kumsaliti, angemsamehe na yule baba watu angeishi tu. Lakini mashetani akamletea picha kwamba wewe umeshamsaliti na ameshakufa, hayupo. Kwa hiyo huna wa kumuomba msamaha, huna maisha tena, wewe ni wa kwenda kujinyonga. Akaenda akajinyonga. Kama uko hapo umekata tamaa kiasi hicho, nataka nikuambie Mungu hajakuacha. Mungu atakutokea na maisha yako hayatakuwa kama ambavyo unafikiri kwenye ufahamu wako na akili zako. Kuna vitu vingi sana shetani amekuchezea mapicha picha na amekuvuruga mno. Amekuvuruga mpaka umesalitiwa, umefanyiwa vitu vibaya, kila kitu ulichopata kwenye maisha yako kimevurugika, maisha yako hayaeleweki eleweki, yana mauzauza mengi, ukijifikiria unaona huna thamani. Mashetani amevuruga na kukupa taarifa mbaya. Chochote unachokiona kwako ni kibaya tu. Hata imefika mahali watu unaona ni wabaya, ni wabaya, huna mzuri kwako, kwa sababu shetani amekuletea mavitu, mapicha picha ya kuharibu taswira ya maisha yako. Lakini mchana wa leo tunaweza tukamwambia Bwana, vile ninavyoona sivyo, na kama ndivyo, nabadilisha nyakati na majira ya vitu ambavyo adui ametengeneza kwenye maisha yangu. Ninaomba upya maisha mapya, naomba nyakati mpya, naomba siku mpya, naomba wakati na majira mapya kwenye maisha yangu. Hivyo ambavyo vimetengenezwa kuzimu, ninavifuta kwenye macho yangu ya kiroho. Natengeneza ulimwengu mpya nilioumbiwa wenye hatima kubwa katika jina la Yesu. Tunaweza tukamwendea Bwana. Hebu weka mikono yako kwenye moyo wako sasa. Hebu sema katika jina la Yesu. Na kama unanitazama popote, sema katika jina la Yesu. Maisha yangu ni maisha yaliyoandaliwa, yametengenezwa kabla sijakuwepo. Mungu alishayatengeneza. Baraka zangu zipo, amani yangu ipo, hatima yangu ni njema. Kwa jina la Yesu. Haitakuwa kama walivyosema wao, haitakuwa kama walivyonilaani wao, haitakuwa kama ninavyosikia, haitakuwa kama ninavyoona. Kwa jina la Yesu nabadilisha nyakati, majira na siku zilizoharibiwa, na iondoa taswira mbaya kutoka gizani kwa jina la Yesu. Ninaiondoa picha walioniwekea mbaya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nabadilisha maisha yangu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Vitu walivyovileta kwangu ninavikataa, havipo, havitastawi kwa jina la Yesu. Vitu wanavyotengeneza havitafanikiwa, na walivyokwisha kutengeneza havitafanikiwa, na watakavyokuja kutengeneza havitafanikiwa, havitafanikiwa. Sema havitafanikiwa, havitafanikiwa. Ninaiita hatima yangu iliyofichwa gizani inijie sasa. Naita baraka zangu walizozificha zije kwangu kwa jina la Yesu. Ewe baraka, popote ulipo, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Njoo kwangu kwa jina la Yesu. Naziita fedha zilizofichwa, naziita hazina za baraka zilizofichwa kwenye mashimo ya giza kwa jina la Yesu. Vije kwangu, vije kwangu katika jina la Yesu. Naziita baraka walizozificha kwa laana zao, kwa matamko yao, kwa mikosi yao, kwa jina la Yesu. Zije kwangu, zije kwangu kwa jina la Yesu. Naita hatima yangu iliyofichwa kwenye ulimwengu wa roho, ewe hatima ya kufanikiwa, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Ninazifunika baraka zangu, ninazifunika baraka zangu katika maisha yangu yote, hazitachukuliwa, hazitachukuliwa na mtu yeyote kwa jina la Yesu. Nazificha katika Yesu, nazificha katika Yesu.
Napiga muhuri, maneno haya hayatafutika kwenye maisha yangu, ya kwamba hatua zangu zimebarikiwa, maisha yangu yamebarikiwa katika jina la Yesu. Nafuta vitu nilivyovisikia vinavyoathiri maisha yangu, nafuta vitu nilivyoviona vinavyoathiri maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu nenda rohoni mwenyewe kwa dakika chache, futa kila kitu kinachokutesa, na kama kuna vitu unaona vimekuathiri sana, njoo hapa mbele tuvipige vihame. Kama kuna vitu unaona vimekuathiri katika viwango ambavyo unaona haviko kwenye uwezo wako, basi uje hapa mbele tuvipige, ving'oke, viondoke katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunasimama kama jeshi la Bwana, tunasimama katika uwepo wako, tunasimama katika nguvu zako, tunasimama katika mamlaka yako. Wewe uliyesema vaeni silaha za haki, silaha za mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto. Bwana, tunasimama na nguvu na uweza na mamlaka yako dhidi ya maadui zetu walioleta taswira mbaya juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimetangazwa juu ya watu wa Bwana, chochote ambacho kimetangazwa juu ya maisha ya mtu huyu, chochote ambacho kimetangazwa juu ya ndoa yake, juu ya maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliyeko popote, hata kama yuko mbali na mahali hapa, tunatamka uweza wa Bwana, uweza wa Bwana utembee. Vitu walivyokutabiria, vitu walivyokusemea, vitu ulivyosikia, vitu vinavyotoka kuzimu kuja kwako leo, tunatangaza mchana wa leo, tuna reset maisha yako walioyavuruga, tuna ya reset maisha yako walioyavuruga kwenye ulimwengu wa giza. Giza ondoka, nuru ya Yesu njoo, nuru ya Yesu njoo, nuru ya Yesu njoo. Mahali hapa kuna nuru ya Yesu inatembea. Kuna jambo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Tumejifunza hapa kwamba wakati ukiwa unayaona Mungu kuna kitu anafanya rohoni. Kuna kitu anafanya kwako binti, kuna kitu anafanya kwako kijana, kuna kitu anafanya kwako mama. Kuna kitu kinaendelea muda huu. Kulingana na ujumbe huu, kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea. Oh, rabasika. Katika jina la Yesu, endelea kuikataa hiyo hali pole pole. Ikatae pole pole. Mungu yuko hapa. Yuko hapa. Uwepo wake uko hapa. Nguvu zake ziko hapa. Bwana ni mwaminifu. Kuna vitu anavifanya ndani yako. Kuna vitu anavifanya ndani yako. Nimeona tayari kuna mtu anafanyiwa operation. Operation ya Roho Mtakatifu inatembea. Nguvu zake zinapita. Mwachie huyo binti upesi. Upesi. Nafuta viapo. Nafuta viapo.
Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tuma nguvu ya uponyaji, ninatuma kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Mwachie binti huyu. Achia. Unakwenda unamwachia. Umevuruga hatima yake, umevuruga maisha yake.
Uliyeshambulia maisha yake kwa muda mrefu, katika jina la Yesu, umeshambulia maisha yake, umefunika kwamba ni huyu, toka kwa jina la Yesu Kristo nakuamuru, ninapisha nguvu ya Bwana, ninapisha uwezo wake.
Sasa toka. Toka. Hizo picha picha mlizoziweka ndani yake na zivunjilia mbali. Ng'oka wachie. Ng'oka. Toka.
Umesimama mbele yake, umeshindwa na ameshindwa kuendelea katika jina la Yesu.
Mwache huyu binti. Mwache.
Mahali popote ulipokaa, mahali popote ulipotesa maisha yake, ulipofunika maisha yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, achia maisha yake.
In the name of Jesus. Mwacheni huyu binti sasa. Mwacheni huyu binti aende. Mwacheni afanikiwe. Mwacheni. Hamwezi kukaa naye tena.
Ninatangaza kufunguliwa
Ondoka. Joka ondoka. Viapo ondoka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina,
Viapo ondoka. Ondoka. Huyu binti sio mali yenu. Go! Mwache.
katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu,
Ninaziita hatima zako zilizofichwa gizani.
katika jina la Yesu.
Hatima iliyofichwa.
Baba, taisanuka
Adui huna mamlaka tena, hata kama umetoka kwenye ukoo, hata kama unapita kwenye mila za familia ili kumtesa, ng'oka na reset maisha yake kwa upya.
Yesu unaonekana kumuonekanie. Wametamka mabaya, wametamka mabaya juu yake, katika jina la Yesu. Nami ninatamka uzima, toka kwa jina la Yesu, Enyi roho mliyekamata maisha yake, mliyeshambulia njia yake, mliyeshambulia maisha yake, toka kwa jina la Yesu.
Ng'oka mwache. Moto wa Yesu utembee kila mahali walipotega mitego. Uzao wake ni uzao uliobarikiwa.
Ukamshambulia kuamchia maneno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na wapiga wanaosimama kinyume chako, na wapiga madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila kilichosimama mbele yako wakakutamkia mabaya, wakakiri mabaya kwa ajili yako, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Mwache, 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 mwache adui, mwache.
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Namtenga na hizo madhabahu zenu za familia zinazotoka kwa bibi, kwa babu, kwa ukoo.
Achia maisha yake, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni kwenye ukoo, wakatamka mabaya, wakatamka, wakasema hautaolewa, wakasema hautafanikiwa.
Ng'oka! Naita hatima, naita hatima iliyofichwa, iliyowekwa rehani, moto kila mahali.
Toka kwa jina la Yesu. Vitisho vya kila aina ambavyo wamekusemea, ambavyo wamekusemea kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Ninambariki, nabariki hatima yake na maisha yake kwa jina la Yesu.
Sauti za kila aina, sauti za kila aina alizozisikia kwa ndugu wanaomzunguka, toka na kufuta kwa jina la Yesu,
The name of Jesus. Na reset maisha yake kuanzia leo. Napiga kila kitu ambacho wamemvisha ambacho sio cha kwake.
katika jina la Yesu. Tazama Bwana,
Ile madhabahu inayofuatilia kupitia macho, kupitia sura, chale za kichawi, ng'oka, toka nyoka unayemvisha vitu ambavyo sio vya kwake, toka pesa.
kila kilichoinuka tofauti juu yake kikainuka tofauti na maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe roho uliyekaa mbele yake, ewe roho uliyekaa mbele yake katika jina la Yesu, toka uliyekamata maisha yake ukamshambulia, ukamwambia wewe ni mlaaniwa, toka na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Namwachanisha leo, na iua ile nguvu ya mauti hapa kwa jina la Yesu.
Hauna mamlaka.
Moto wa Yesu ukitoe kwenye hicho kifungo, funguka, funguka.
Kila mahubiri uliyomhubiria kwenye sauti yake, kwenye masikio yake, akakutazama kwa macho, katika jina la Yesu.
Hiyo madhabahu ya kuzimu ya ukoo ya mila naiua leo.
Ewe roho uliyekamata maisha yake, ukakamata maisha yake, ukakamata maisha yake, toka na kuapisha katika jina la Yesu.
Ewe madhabahu, toka! Na mwachanisha mtu huyu na madhabahu zenu na hiyo mauti inayokula ndani ya maisha yake.
Hizo madhabahu zote, hizo madhabahu zote, hizo roho zote katika jina la Yesu, sauti zote za kipepo, nguvu zote za giza za ukoo, kwa jina la Yesu, toka, hamna mamlaka kwa jina la Yesu.
Ng'oka! Piga zile operation zinazoendelea kwenye ulimwengu wa giza. Moto! Yesu, katika jina la Yesu.